Je, mtu yuwafaa kumuoa mwanaharamu wake?
Mumesikia swala lake alivyouliza, je, mtu hufaa kumuoa mwanaharamu wake? Mimi nauliza swala, je, mtu anaye mwanaharamu? Haiwezekani mtu kuwa na mwanaharamu. Mwajua maana mwanaharamu ni nini? Mimi nikizungumza namna hii kisha wengine huwa wakali na si mimi. Mwanaharamu, yani mwanaharamu ni istilahi. Hakuna mwanaharamu. Aliyoko ni mtoto aliozaliwa nje ya ndoa, sawa? Lakini kitu lazima ukipe jina. Sasa mtoto akizaliwa nje ya ndoa, wengine humuita mtoto wa nje ya ndoa, wengine humuita mwanaharamu. Wazungu watamuita vipi? Wazungu hakuna kama kwao huko. Sasa huyu anayezaliwa nje ya ndoa, huyu anayezaliwa nshati tufahamu ni nini maana tunaposema kitu hichi kimezaliwa nje ya ndoa. Ndoa ni inakupa wewe haki ya kumiliki kinachozaliwa kwa ule ulomuoa. Kama inakupa wewe haki ya kukikataa kile kinachozaliwa ndani ya ndoa. Kwa sababu haiwezekani boyfriend na girlfriend kusema boyfriend aje aseme mimi hata mimba si yangu. Kwani wewe ule mke ni wako? Si utokea hayo? Sijakwambia wewe ndio umefanya, lakini hujawahi kusikia mtu akasema yule bwana analazimishwa kumuoa kwa sababu alimtia mimba, alikuwa ni girlfriend wake. Na yule akasema yule alimkataa bwana, alisema ile mimba si yangu. Wao ni boyfriend na girlfriend. Si twajua maana boyfriend na girlfriend? Mzee bonyeza, wajua maana girlfriend na boyfriend? Yalikuwa wakati wenu. Almuhim, yani mwanamume na mwanamke wameishi nje ya ndoa, ndio maana yake. Wowote wanaoishi nje ya ndoa huitwa girlfriend na boyfriend. Sasa hawa wanapopata mimba, inapopatikana mimba, sasa huyu sengine yule boyfriend anasema mimi bwana hii mimba sijaikubali. Sasa uikubali kwanza, uikubali kama nani wewe? Sasa mimi boyfriend wake. Haimaanishi ukiwa wewe ni boyfriend wake kwamba yule ni uko chini ya utawala wako, la. Kitu kinachokufanya ule awe utawala wako ni awe ni mwanandoa mwenzako. Na ndio ukaona katika Uislamu anayesilimu akija akadai akasema kwamba huyu alikuwa ni mke wangu kwenye dini yetu, hatuwaulizi mulioana vipi, hata kama kuona kwao watiane ngumi kweli kweli, ndio ndoa. Si tutawakubali kwa kuheshimu nini? Tumeheshimu nini? Na ndio ukapata hakuna sahaba alosilimu akaulizwa, nani aliwaozesha wewe? We Abubakar uliozeshwa na nani? We Omar kila alioingia na mke wake waliendelea na nini? Na ndoa yao. Hakuna hata mmoja aliozeshwa. Hakuna sahaba alioa mtume akamwambia sasa njoo tukuozeshe. Bali sisi twasoma au umesikia, na kama hujasikia sikia kwamba muhajirina ni watu gani? Muhajirina waliotoka Maka wakaja wapi? Na Ansari ni watu wa Madina waliopokea nani? Kwamba sacrifice waliozifanya ni mpaka mtu kumchukua kumwambia mimi nina wake wangapi? Wanne. Niko na wake wangapi? Wanne. Angalia ule atakayekuvutia, mimi nitamwacha alafu umuoe wewe. Kwanza alikuozesha wanne nani? Hakuna alomuuliza. Ingawa haikuwa namna hiyo, haikuwa tu njoo utague he salala sokoni. Alikimwambia tu mimi nina wake wawili, mmoja nitamwacha umuoe wewe, uko tayari? Niko tayari. Wako walofanya namna hiyo, lakini atikuja haangalia utampenda upi. Salala jamanini, hutaua samaki sokoni au hapa kwa mbuzi. Alikuwa haikuwa namna hiyo. Lakini ishahidi ni kwamba wale Ansar, watu wa Madina, walichelewa kusilimu? Hawakuchelewa? Walichelewa wale kusilimu. Mwaka wa 13 ndio wakisilimu, lakini mwaka wa 10 wengine ndio wamesilimu. Lakini Mtume hakuambia kila mmoja sasa njooni, kila mmoja tuwafungishe ndoa upya. Sasa huyu mwana haramu Huitwa mwanaharamu kwa kuwa yeye hana baba. Huyu mtoto wa zinaa huitwa mtoto wa zinaa kwa kuwa yeye hakupatikana ndani ya ndoa. Huyu mtoto wa nje ya ndoa huitwa mtoto wa nje ya ndoa kwa kuwa alipatikana nje ya. Sasa kipatikanacho nje ya ndoa mwenyewe nani? Umesikia? Mwenyewe nani? Mama. Lakini mama si alitiwa na mimba? Lakini alitiwa na mimba na nani? Hatumjui. Hatumjui. Na ni makosa kwenda kufanya DNA kwa mwanamke ambaye hukumuoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, alwaladu lilfirashi, mtoto ni kwa yule aliyeoa, walilahiri, na mzinifu, alhajar, jiwe lake. Nangea jiwe unena ndo mtoto wangu. Au alhajar alman'u, ni kukatazwa, hapati, haifa tena. Haiwezekani ulale na mwanamke umtwange mimba, kisha mwanamke baada ya wiki akakwambia babe, siku zangu hazijaja, mwambie tu kwa zangu. Sasa mimi naona yeye yani akwambia mimi naona sikuwa ile imeingia kwa bahati mbaya ati mimba. Jamani, umewahi kutupa mate kwa bahati mbaya? Haya mate tu kwa bahati mbaya tu, kwa bahati mbaya umewahi? Sikuwa manii kwa bahati mbaya? Yaani hii mimba jamani, hawa watu fanya dhiaka, kwa nini gamu ile kuambatisha gamu kufanya yao? Mtu anakwenda kuvua chupi akapanywa na miguu kisha tu kwa bahati mbaya. Bahati nzuri wani si, atatangaza huyu. Hela jamani, hela naambia na mimi yawezekana mimba kwa bahati mbaya? Miskini alipata mimba kwa bahati mbaya. Hele mimi mpaka yeye keti kafikiria huyu mwanamke upata hiye mimi. Manake mimi nilikuwa sijui, sijaoa, nimeoa, nimeona mimi mpaka mke wangu kuzaa. Hii kisha haya mambo yote, hii process yote ni kisha huja ukaambiwa bahati mbaya. Bahati nzuri. Sasa mimi husema natamani niwe bahati nzuri wa iye. Hii process yote tuifanyayo ini kisha kuna bahati mbaya. Bahati nzuri wanie. Yaani sasa mtu amemtia mwanamke mimba, mwanamke akamwambia mimi sijapata siku zangu, wakaenda wakapima, ngoma imejaa, sema basi tuoane. Sawa, hakuna neno, ndoa sawa. Wakioa kwa mujibu wa namna za zile nikah haikapita kwa amri ya wazazi sawa, lakini mimba haitwahiriki. Mimba haimaanishi wewe ukimwoa mimba ni changa ushakuwa wewe ndio alhamdulillah, alhamdulillah. Haijajulikana baba. Kwani wewe hu kijana hujulikana kwako, hujulikana kwa Mungu? Alokuwa mwana halali huwa mwana halali kwa watu au kwa Mungu? Na alokuwa mwana haramu kwa watu kwa Mungu? Kwa Mungu. Na kuna wengi kwa watu onekana tena mwenyewe kuipiga na kifua, bongo bwana mimi ule. Kumbe na kwa Swahili kwambia ajua siri ya mwana nani? Bas mama, sisi basi tu. Lakini ajua ukweli wa yote, ajua ukweli nani? Mama. Mama ndo ajua ukweli, kama alikudanganya, kama yeye ndo mwenye VR. Siku hizi kuna kwenye mipira kuna ile yaitwaje? VR ile, anakwenda kuangalia kama yeye ataidelete, kama ataipokea, atapiga penalty, atasema ni goli, ni yeye. Subhanallah. Sasa hakuna kusema mwana haramu wangu, hakuna mwana haramu wako. Mtu hawi na mwana haramu wake, kwa sababu chako ni kile uliokipata kwa process mpaka kikaitwa ni, ikiwa ni mwana haramu hakuna process yake. Sasa wewe umezaa na mwanamke, wewe umezaa na nani?
Ukazaa toto limefanana na wewe sawa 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 sawa, mwanamke mkapoteana miaka 19, siku hiyo ukaliona toto limefanana na wewe, ukamuuliza wewe mamako nani? Mamangu mimi ni fulani. Ukajua kwamba yule mama uliwahi wewe kufanya nini? Kulala naye. Wafaa kumuoa huyu? Naam, wafaa. Kwa madhehebu matatu wafaa. Abi Hanifa peke yake hufai, kwa sababu Abi Hanifa wao hata kuingilia kwa haramu wao wanahesabu ni akdi. Ni akdi ile. Akdi kwao si kufunga ndoa, ni kuingilia, kwa maana ya kuingilia. Ukiingiliacho umekioa. Sasa kwa ndoa ilisihi haikusihi masala mbali. Lakini mu'tamad la, wafaa kumuoa mwanamke, mtoto aliozaliwa na maji yako. Kwa ufupi tutasemaje? Mtoto amezaliwa kupitia maji, lakini useme mtoto wangu, mtoto aliozaliwa na maji yako. Manake siku hizi kuna masala hii ya test tube baby. Kwa bahati wewe na mwanamume mwingine umekwenda, ule daktari aka misuse, akatukua yako akapeleka kule, akatukua ya huyu akaleta huku, wale watoto wote watakuwa wamezaliwa kwa maji ya wengine, si maji ya halali. Na ndio tukasema lazima tuwe makini, tupate madaktari waliokuwa waaminifu, wa ila utazaliwa mijana wewe ukasema hawa vijana mbona hawakufanana na mimi, wana kala kala ya kizunguzungu. Shauri yako. Sema vile tumfanya uzunguni. Kwani ukifanya uzunguni? Kwani Waafrika walikwenda uzunguni, mbona wamezaliwa vile vile ni Waafrika? Umenifahamu ha? Kwa hiyo hakuna haiwezekani kupatikana mwanaharamu wako, haiwezekani. Ni mwanaharamu amezaliwa kupitia mai yako, lakini huwezi kusema ni mwanaharamu wako.
Unatazama Anisa TV.